Bila break. Mtu mwenye ameteseka from 1963 hadi 2025 ndio nikaona taya, na venye nimeona taa hivi, kwa wenye wamekuwa kwa serikali miaka yote mukatoka, poleni, point number one, murudi. Na saa hii sio William Samoei Ruto miaka 10, ni baba 10 years, sio 10, sio Ruto. Mr. Speaker, saa hii sio Ruto, ni Raila 10 bila break, sio Ruto. Ruto saa hii hakuna kazi atafanya. Na bwana, serikali ni mzuri bwana, aje wamesikia miaka yani, saa hii hata nikitembea nikiona polisi sitoki kwa barabara bwana, kwa serikali ni mzuri bwana. Ndio maana hawa jamaa wanakufa hapo, wamekubali kuenda maandamano na tutoki. Raila Amolo Odinga kana Ruto vizuri, mukule na mukunywe na muende kanisa, musijali, Kenya iko sawa.
Hapo ndio shida inaingia. Mmoja anasema yeye anasikia vibaya.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi wacha tu niwaambie ukweli. Mimi sijai jua umaana sana sana sisi Wajaluo hatujai jua umaana ya president, lakini sasa tumejua ni mzuri bwana. Sisi raundi si mnasemaga Raila anaibiwa, hata sisi raundi tutaibia Ruto, wallahi tutaibia Ruto. Ukweli nakwambia tutaibia Ruto. Serikali ni mzuri. Hata sasa Kenya iko sawa. Mr. Speaker, wacha niende kwa mada nyingine. Mr. Speaker, sana sana maandamano yoyote, hiyo ni biashara ya mtu. Maandamano ni biashara. Ukienda maandamano kama hujalipwa, jue mtu amekula pesa yako. Maandamano, huwezi enda maandamano yenye hulipwi.
Swali, swali bwana Spika.
Mr. Speaker,
Swali, swali.
bila kupoteza time, Mr. Speaker, sasa hii watu wanaenda maandamano, Mr. Speaker. Na juzi tu Ojwang alikufa, wakasema wanatafuta haki ya Ojwang. Wakifika kwa barabara, Ruto must go. Kwani sisi ni wajinga, tujui haki ya Ojwang na Ruto must go? Utatupiwa tear gas na utolewe town mbio na magunzi ya Sakaja. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka Homa Bay, mpaka saa hii yenye naongea baba ya Ojwang.
Omosh.
Mr. Speaker, naongea kitu yenye najua.
Ongelea kitu yenye umeleta mada yenye umeleta.
Mr. Speaker, naongea kitu yenye najua.
Omosh. Nimekupea time ulete mada.
Mr. Speaker, nimesema naongea kitu yenye najua.
Hukuleta hiyo mada. Wewe unaijua?
Mr. Speaker, nimesema naongea kitu yenye najua.
Wewe unaijua?
Mr. Speaker, mimi sio mwende wazimu. Niko na akili yangu yote. Mr. Speaker, mpaka saa hii naongea, baba ya Ojwang amelose mtoto yake na pesa yote imeenda. Mr. Speaker, ni ukweli. Tuache kudanganyana hapa. Mzee ana pesa, pesa ilienda.
Na hata kuwa nayo.
Mzee amekuwa na matanga on Saturday, matanga ingine akaenda, hakuwa na kitu. Akajaribu kutoa pesa aende matanga, hakuna kitu. Akasema ni M-Pesa ni mbaya, wacha nijaribu on Monday ambapo ni leo. Mzee akaamka asubuhi kwa Safaricom, hakuwa number one, kuweka pin Umeweka vibaya. Akajiuliza, akaweka ingine. Oh, akaweka pin. Ameweka vibaya. Aje. Zero. Hana na 10 bob. Mr. Speaker, hii sio maandamano, hii ni uizi. Wanaenda wanakula pesa za watu. Leta simu yangu nipige Babu Ojwang, iko namba yake nimetumiwa. Leta simu yangu. Nani yuko na simu yangu? Nani yuko na simu yangu? Nipe simu yangu nipigie. Nipe simu yangu, nipe simu yangu.
Kama hiyo bunge unaraniwa, Mr. Speaker. Hakuna Mr. Speaker. Mr. Speaker. Ah, that's not the way you have.
Haya, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, usiseme ni Omosh ndio. Nataka mimi Omosh nitoe hii namba.
Si upige.
Sipigi na namba yangu. Nataka nipe mtu atasema maybe sio mimi.
Ah, hiyo namba tulikuwa tunatuma pesa kwa hiyo namba. Ah, hatupigi.
Haya, namba ndio hii.
Hatupigi. Ndio tulikuwa tunatuma pesa kwa hiyo namba.
Sisomi namba, napiga.
Wewe mwenyewe apige.
Si mnajua sauti yake.
Eh, si apige. Ah, weka.
Haya, kuja, kuja, kuja na kuja, kuja.
Hapana, weka kwa microphone. Unapiga simu yako. Weka kwa microphone hiyo namba.
Kuja.
Ati Baba Ojwang. Mimi naona iko sawa.
Ke namba somo.
Si angeweka tu hapo, si tulikuwa tunaona ameiraise. Wewe nyuma pale, si ameiraise hapa.
Kelwa gochi, ke namba Nuru nisaidie simu yako. Wewe nisaidie simu ni.